Kweli kuhusu hotuba na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyasema sasa hivi baada ya kuapisha makatibu wakuu, ni wazi kwamba sisi kama wabunge tulikuwa tunajadiliana hapa baadhi, yani ungetamani kama ile siku ambayo wanakuja kuzungumza na wabunge bungeni ndio wangetoa hotuba kama ile, kwa sababu ni hotuba ambayo imetoa mwelekeo wa vitu ambavyo vilikuwa vina maswali mengi sana kwa wananchi. Mambo ya COVID, mambo ya kufanya biashara, kaza wa kaza, mambo ya miundombinu, barabara yetu Ifakara Kidatu inakwama kwa sababu ya mambo ya kodi, certificate hazijalipwa. Mama amegusia baadhi ya sekta zote za msingi na za muhimu kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli mimi nikiwa kadasi, nikiwa katibu tawala wa wilaya ya Rombo, hivi mama Mheshimiwa Samia anavyozungumza ndio anavyozungumza. Sisi pale tulikuwa tuna mtumishi mmoja huyo agusiki. Lakini Mama Samia tulimpokea pale Rombo, amepita hivi akaniambia, Dasi, najua linalowasibu. Twendeni ndani. Tulivyoenda ndani akasema kwa utaratibu tu kumwambia yule mtumishi, sitaki kumtaja jina. Akamwambia tu najua una kiburi cha mjomba, lakini angalia. Kesho yake asubuhi mabadiliko yakatokea. Kwa hiyo ongea yake hii watu wengine wasiichukulie kama anaongea kwa utaratibu, ndio anavyofanya katika maamuzi yake. Sisi tunamshukuru sana, wananchi wa Kilombero wako tayari kumuunga mkono. Tunachoomba tusaidie mkoa wa Morogoro kwenye uwekezaji, kwenye swala letu la kuomba mkoa mpya, swala letu la barabara ya Ifakara Kidatu, swala letu la mradi wa maji na swala letu la umeme vijijini, kwa sababu sisi tuna mto mkubwa wa Kidatu ambao unatusaidia kukuza umeme. Lakini vinginevyo ni hotuba nzuri, imegusa kila maeneo na itapunguza wale maneno ya baadhi ya watu katika sekta kuhusu mambo fulani fulani kama hiyo mambo ya COVID na nini. Kama nchi yetu sasa tunajua tuna mwelekeo, wataalamu watakaa, kama tunatoa msimamo tunatoa msimamo kama nchi na tutasonga mbele. Lakini la msingi kubwa kuliko yote, vijana wenzangu ambao nayaona haya, hii nchi imejengwa mpaka hapa ilipofikia kwa sababu ilikuwa na viongozi wameongoza huko nyuma. Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Mzee Hayati Magufuli na Mama Samia atamaliza miaka 10 atastaafu. Tabia ya kubeza viongozi waliopita tukizani itatupa kiki katika viongozi waliopo si tabia nzuri kwa vijana. Kwa hiyo nawasisitiza sana vijana wenzangu tusiseme kwa ya kubeza viongozi waliopita kwa sababu labda tutaonekana ama tutafanyaje, ni jambo sio zuri. Kila kiongozi wa nchi hii ana pande mbili, positive na negative zake. Mapungufu yanabebwa na kiongozi anayekuja kuendeleza mbele. Hatuwezi kutumia lugha ya kejeli kwa beza wastaafu hata marehemu zetu viongozi waliopita kama hawajafanya kitu kwa sababu labda unataka kuonekana mbele ya kamera ama nini, haifai. Mama Samia rais wetu anatuongoza vizuri, tunaenda naye mbele. Haiwezekani siku moja amalize miaka 10 ya staafu tuanze kubeza kama hakijatokea chochote. Hayati Magufuli amemaliza, amefanya maamuzi yake, amefanya makubwa katika nchi. Mapungufu yachukuliwe yaende mbele, tusonge mbele pamoja.